Kwa mujibu wa mashuhuda, kiasi kubwa hii leo cha mji wa Nairobi ulikuwa tulivu, huku maduka mengi yakiwa yamefungwa, japokuwa basi moja lilichomwa moto katika moja ya barabara kuu za jiji hilo, huku vijana wakiweka vizuizi barabarani katika maeneo mbalimbali ya vitongoji vya jiji la Nairobi. Waandamanaji pia waliwasha moto na kutumia matofali kuzuia barabara zinazoingia na kutoka mji wa Kisumu uliopo magharibi mwa Kenya, ambao ni ngome ya Raila Odinga. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Nairobi, Adamson Bungei, alitangaza Jumapili iliyopita kwa ombi la muungano wa Azimio la Umoja la kutaka kufanya maandamano limekataliwa, akisema maandamano yalifanyika mwezi Machi mwaka huu yalisababisha ghasia zaidi nchini humo. Katika taarifa yake Jumatatu wiki hii, muungano huo umesisitiza kuwa unaendelea na mipango yake ya maandamano, ukisema kuwa polisi hawawezi kuamua mapema kuwa kutakuwa na ghasia na kuzuia shughuli za kisiasa ambazo zinalindwa kikatiba. Upande wa Odinga ulitangaza kusitisha maandamano mwezi Aprili ili kuruhusu mazungumzo ya pande mbili kufanyika, lakini mchakato huo umeonekana kukwama. Muungano wa Azimio la Umoja umesema hii leo ungeliwasilisha pingamizi ofisi ya Rais William Ruto kutokana na kutokubaliana kwa gharama kubwa za chakula, mafuta pamoja na umeme. Pia umepanga kuwasilisha pingamizi kwenye Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka na kuonyesha kuwa matokeo ya uchaguzi ya mwezi Agosti mwaka jana hayakuwa halali. Serikali ya Ruto inaeleza kusikitishwa na athari za maandamano katika uchumi ambao umeanza kuimarika kidogo baada ya janga la korona, lakini unakabiliwa na mdororo wa kuongezeka kwa deni pamoja na kushuka kwa sarafu ya shilingi ya Kenya. Abuuyusuf, Azamnews.
Azam TV, burudani kwa wote.